Yes, kwenye usiku wa Mrs Energy tuko na First Born wa,
Firstborn wa viongozi.
lakini pia tuko na TikToker mkubwa kabisa mjini, mzee wangu Akram, nakwaje?
Kama kaa.
Unyama.
Dua.
Leo umekuja kumsupport mshikaji wako, sio?
Yeah, yani najisikia faraja sana kuona hiki kitu kwa sababu wengi wamemwona Mrs Energy, wamemwona Saint Phoebe alivyoanza, alikuwa anajitafuta, upambanaji wake. Kwa hiyo kuona leo umefikia kwenye hatua kama hii kwangu mimi ni faraja sana. Yeah.
Sawa, leo tunaongeza namba nyingine kwenye career ya muziki. Tunafahamu Mrs Energy alikuwa ni dancer na leo official tumemtambua sasa hivi kama msanii. Comment yako ikoje kwa kuhusiana na kile ambacho amedeliver sasa hivi kwenye muziki wake? By the way, najua pengine labda ulikuwa unahisi kwamba alikuwa sio msanii. Kile ambacho amekideliver, umepata nafasi ya kusikiliza kwanza ngoma?
Yeah, nimepata nafasi ya kusikiliza ngoma. Of course, Phoebe ni mtu ambaye mimi nimemjua muda mrefu, ni anajua kuimba, yani ana vocal, of course ni ana vocal. Alikuwa anatafuta tu mtu wa kumtwist kwamba akae sehemu gani. And kwa experience tumeona baadhi ya dancers ambao wametry kujiengage kwenye muziki, vitu wanavyovifanya. Mfano mzuri tunaye Chino. Ni mtu ambaye ni performer lakini pia anaimba. Tunaona anachokifanya, tunaona progress zake. Kwa hiyo honestly kwa Phoebe atafanya kitu kizuri sana. Yeah, kwa sababu anaimba, pia ni performer kwenye soko la promotion ya kitu anachokifanya ndio kabisa. Kwa hiyo tutegemee vitu vizuri sana kutoka kwake.
Okay, sawa. Tunaonaga baadhi ya dancers hata lakini pia TikToker mmekuwa mkisapotiana kwa namna fulani. Tutegemee support ya namna gani kupitia ngoma yake so far kwenye ma social networks, especially TikTok na vitu kama hivyo?
Hiyo tuseme ni obvious. Jambo la Phoebe ni jambo letu, ni familia yetu. Kwa hiyo kwa kumheshimisha zaidi hatuna kitu extra zaidi ya kumpa support 100%. So ategemee kuona kuchafua hali ya hewa kwetu kwamba kila siku kila siku ni atakuwa anaona video zina pop, wanakuwa tagged na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu ametry kutuonyesha kwamba not only being a TikToker, not only being a dancer, tunaweza tukajaribu sehemu nyingine pia vitu vikaenda. So tunachotakiwa sisi kufanya ni kumuonyesha kwamba ya umetuheshimisha, let's make sure hii respect inaenda higher and higher. Yeah.
Mzee wangu shwari.
Shwari kama kawa.
Kama kaa umesikiza ngoma, najua ulikuwa ushakaa sana studio huko, umesikiza zaidi ya mara 20, si ndio?
Kama tulivyosema mimi ndo firstborn eh?
Eh.
Ina maana mapishi yote yalivyokuwa yanaandaliwa nipo, yanamaliza, wanashuti kila kitu. Msanii mzuri sana.
Okay. Sawa. Wewe unasema firstborn, kwa nini tusingeanza na firstborn leo tumeanza na Mrs Energy?
Unajua siku zote katika industry kama hivyo viongozi tuko wawili sasa hivi, ukiachana na wao main. Ukiona kuna nafasi ya mtu yeye kutangulia akaweza kufungua njia ni bora zaidi. Mimi nishaanza, kuna vyuma vyangu vishasikika na hivi, yeye kaingia sasa hivi nimempa nafasi.
Bwana, it's all about viongozi tonight.
Nadhani kuna maandalizi mengine atakuja baada ya Ramadhani, so muda wake kuongea, lakini kwa sasa hivi naomba tumpe nafasi Mrs Energy, watu wamsikilize, anajua anaimba sana.
It's all about Mrs. Energy. We have a brand new video on the way. Nimeambiwa na meneja saa ngapi? Leo ni tarehe 9, si ndio?
Okay.
Yep.
Kuingia tarehe 10 saa 6 kamili.
Unahisi wabongo bado wanamdai
Video inakuwa on the way au vipi?
Wabongo wanachomdai
What is love, Mrs.
kupitia career yake?
Energy. Kwa hiyo I believe watu wote ambao wako hapa wako
ana vingi sana,
Okay.
wanaelewa kitu tunajaribu kukifanya hapa, si ndio?
ana vingi sana vya kuonyesha.
Hapa tunaongea na watu wana character mbili tofauti.
Yeah, kwa hiyo nafurahi sana kuona marafiki zake Mrs.
Huyu ni mtu wa TikTok lakini pia ni msanii unajua.
Energy, marafiki wa viongozi.
Yep.
Hii ni familia kubwa ambayo iko hapa, si ndio?
Ameingia kwenye uimbaji. Lakini huyu pia ni mtu wa TikTok lakini pia ni mwigizaji.
Chapa kazi au vipi chako?
Unaelewa Roger?
Sawa.
Mimi nataka kufahamu kitu moja wazee wangu.
So right about now, muda huu naomba everybody, naomba maongezi yapungue kidogo.
Nataka kujua ugumu na urahisi uko wapi? Ugumu kutoka kwenye kuwa uigizaji kwa sababu TikTok actually ni kama uigizaji.
Tunataka kwenda kushuhudia kipaji cha kwanza, kipaji cha kwanza cha viongozi.
Kuja kwenye mziki na wewe utanieleza kwenye movie, ugumu na urahisi wake. Nianzie kwako kidogo.
Naomba
Yaani rudia kidogo, yani ugumu wake
Nataka kujua ugumu wa wewe kutoka kule kuhamisha kuja huku na urahisi wake ni uko wapi?
Luvani, Luvani, kabla tutoe wito on the mic, njoo mbele za watu mpaka tuone
kutoka kwa TikToker na kwa msanii.
Msanii, yes.
anamalizia interview, right?
Unajua ukiwa TikToker unatengeneza namba.
Kwa hiyo naomba niwaombe kitu kimoja, chote ambacho mmekiona hapa kimeandaliwa kwa umakini mkubwa
Kwa hiyo mimi nadhani ugumu ni katika kutengeneza namba, ila ukishapata namba una nafasi ya kuonyesha kipaji chako.
au vipi?
Ndugu yangu, ukiachana kwamba muigizaji dancer mzuri sana,
Kimeandaliwa kwa
Naona.
mimi pia ni dancer mzuri sana, lakini nao nimestick katika kuimba.
watu wote wako hapa. Naomba niwaite viongozi,
Sina mengi ya kusema, lakini mimi nadhani ugumu katika kutengeneza namba.
right now waje mbele yetu hapa watuoneshe kile ambacho
Huyu sasa hivi akianza kuimba kwa namba aliyokuwa nayo atakuwa msanii mkubwa sana.
Okay.
Yeah.
kimewafanya sisi tuko hapa leo.
Kwani nataka kuingia kwenye mziki? Msema bwana.
Nataka kushikilia kama
Inawezekana exclusive.
Wewe.
unatatizo lolote matunda ya kuchanganya
Anawezekana akaingia bana. Kuna wasanii wengine hawajui kuimba.
Yeah.
mizani, alafu tuenda kuendelea kuangalia vipaji.
Haujui? Watu wakiingia studio wanatengeneza vitu fulani hivi, umeona?
The first time kwenda kushuhudia kipaji cha Mrs Energy.
Nyimbo zinatoka zinahiti, lakini tatizo kuna tofauti ya mwimbaji na msanii.
Mrs Energy from dancing mpaka kwenye muziki.
Mwimbaji anaweza akaimba, lakini msanii inabidi awe na performance nzuri.
Nataka tuone, tushuhudie, je, yaliyomo yamo?
Umeona? Performance watu wengi zinawashinda.
Sawa, mimi naomba wewe usijibu hilo swali.
Yaliyomo yamo Mrs Energy?
Twende kwenye swali lingine sababu umeeleza vizuri.
Yaliyomo yamo?
Watu wa TikTok bwana wana utofauti sana. Yaani ni tumekuja kugundua ni watu ambao wana talent nyingi.
Sawa. So good.
Unajua kwenye fani zingine unakuta kama ni mtu msanii wa kuimba ni wa kuimba tu, lakini TikTok unaona wachekeshaji, wanaingia kwenye uigizaji, wanaingia kwenye usanii.
Sasa mimi nataka niwaone viongozi mbele yetu. Alafu kuna surprise nyingine nyingi sana ambazo ziko hapa. Shout out to everybody ambaye ameweza kukubali mwaliko wa kufika hapa,
TikTok imewasaidiaje nyie kwenye kutengeneza majina yenu na kuwapatia riziki?
Cha kwanza TikTok ni world of content.
na nataka tuwahakikishie, nimejaribu kusikiliza baadhi, sio zote, baadhi ya nyimbo za viongozi.
Ukiambiwa content haina limitation, eh? Kwa ukiambiwa content inabidi u provide anything ambayo kina entertain watu. Kwa hiyo being a content creator inakulazimu wewe sio ustiki katika sehemu moja, kwa sababu inabidi kama ukitaka namba inabidi ukusanye watu aina tofauti tofauti, ili mtu akuangalie inabidi wewe una package nyingi, package kubwa ya kutosha.
Nadhani watakuja kukionyesha hapa. Sidhani kama kutakuwa kuna mtu ambaye anaweza kuvipinga. Shout out to viongozi. Nataka niwaone hapa kabla sijamtambulisha, kabla sijamleta Mrs Energy, nataka tuwalete viongozi. Nataka niwakumbushe tu tuna cocktail,
Kwa hiyo utakutana na challenge ya dancing. Huwezi kusema challenge ya dancing ukaimbe.
tuna vinywaji
No. So you have to be a dancer.
Yeah.
bana, tuna shisha
Utakutana na challenge ya kuimba, wewe ni dancer. Huwezi kudance peke yake, lazima uimbe.
Yeah.
So TikTok ni world of content.
au vipi? Lakini vile vile tuna beautiful ladies in the house.
Inabidi wewe na taste tofauti tofauti ili mradi uwe na nini?
Kama ni mtoto mzuri sema yeye.
Na numbers.
Yeah.
So from hapo lazima ulearn vitu vingine.
Kama ni mtoto mzuri sema yeye.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Moja ya kitu ambacho nakutana nacho sana, watu wa TikTok wana love sana.
Ah, za chini chini sana. Niseme so good.
Kiukweli, ukija kwenye usanii wa uigizaji, Bongo Flava, sio hata wherever, tasnia yote, watu wa TikTok wamekuja kuonyesha utofauti.
Viongozi popote mlipo tunawaomba.
Ni watu ambao wanafanya career, yani I mean taaluma moja ya uchekeshaji, uigizaji na nini, lakini love hawaangalii competition ambayo iko mitandaoni.
Yes. Tuko kwanza na tuko na Jack. Yeah.
Unakuta wana love, wanakutana pamoja. Mimi nataka kujua hiki mmekihandle vipi na kwa nini hamuonyeshi yani kwamba sisi tuko kwenye ushindani wa content, bali mnaonyesha sana ushikaji sana.
Tuko pia na Jaco pamoja na Davi. So hawa ni watu kwanza nataka mshuhudie kwanza mamenjo. Hii imekaa.
Ili naomba mtajibu wote ndugu zangu.
Yeah, nataka tuone majonjo yao, kuna kinanda pale gitaa.
Cha kwanza kwa sababu sisi tunajijua watu wametupokea na uwaga mara nyingi sana tunakuwa tunatamani anachokifanya kitu fulani na mimi nifanye naye.
Kwa nataka muone hawa watu kwanza before hawajaja viongozi. Balai.
Kwa hiyo obvious hiyo inatufanya tuwe kama familia.
Yeah.
Of course hakuna kitu ambacho kinatudivide. Ukimkuta Mrs Energy, ukanikuta mimi, ukamkuta Luvani, huwezi kuita yule mwimbaji, utasema TikTokers.
Yeah.
Ukishasema TikTokers tayari umetupa umoja sisi. So hilo jina tu lenyewe linatupa sisi nguvu ya kuwa na unit.
So what is love?
Yeah.
Yeah, from hapo.
Kutoka kwa Mrs Energy viongozi.
Yeah.
Okay, mimi sitaki kuongea sana kuhusiana na hilo, ila unajua kila mtu ana nafasi yake.
Ni muda mfupi sana uliobaki, nimeona saa 6 tuna bring live live, tunashuhudia kile ambacho waliweza kukifanya leo.
Huyu ni mwigizaji, mimi msanii. Kuna madensa unaona. Mimi nikimsupport yule densa, nikiimba atakuja kucheza katika nyimbo yangu, atanisupport. Umeona?
Shout out to kila mtu yuko hapa, shout out to Lucas, shout out to Mimi Media, shout out to everybody, Sajo, Digital Kids, everybody ambaye yuko hapa.
Huyu akinisupport kufanya challenge, ataenda kutengeneza jambo lake katika usanii na vitu vingine, lazima nitamsupport. Kwa hiyo mimi nadhani chemistry yetu ni moja, tunapambania kitu kimoja, tunatengeneza kitu ambacho wengine maybe kimewashinda.
This is the family. This is the family.
Okay.
Yeah.
Sawa, naomba hii swali nitoe huko TikTok huko.
You know what?
Sisi tunaonekana tunaburuzwa sana watu wa Kenya TikTok. Kwa nini?
So
Hakuna, sio kweli,
Tunaweza
sasa nayaomba
sio kweli.
kucompete nao?
masikio yenu na macho yenu yaje huku mbele ambapo DJ yupo, ndio mnaenda kushuhudia kile ambacho viongozi wameweza kukifanya.
Yeah, tunaweza compete nao kwa sababu of course mimi nachoona cha kwanza, sijui tumefeli wapi, lakini wenzetu walitutangulia kabla yetu sisi.
Tuko hapa leo, kwa hiyo nawaachia hii nafasi
Lakini sisi kwa namna moja au nyingine tumetry ku maintain ile gap ambayo ilitupiga, tumeenda nao sawa.
kwanza, sema yeye kwa viongozi, sema
TikTok official in Tanzania imeanza 2021 kwamba watu wako serious na nini.
yeah.
Yeah, ila wenzetu since 2019 tayari content of, yani TikTok ilikuwa mtandao ambao ni kama familia to everyone.
Poa sana, nataka changamke, mchangamke, mchangamke, pokee. Naomba muwapokee.
Sisi hata wasanii wetu wengi wakubwa TikTok wengi hawana hata mwaka nayo hivyo.
Numbers pia yeye.
Kwa hiyo wale ambao walibidi wawe mabalozi wakubwa kwa TikTok walikuwa hawana mpango nao.
Hii song inaitwa
Ila wenzetu kwa wenzetu wale mabalozi wao wakubwa, wasanii wakubwa, waigizaji walishaanza kujiengage kwenye TikTok kwa muda mrefu, ndio maana wakatupa gap. Lakini from now on naona mwamko mkubwa sana wa wasanii wakubwa, waigizaji wanaona kama TikTok ni sehemu mojawapo ya promotion ya kazi zao. So from hapo let's say tu tuseme ni gap ambayo lipo between wao na sisi, lakini for so far tunatoa hilo gap kulipunguza. Kama unavyoona ikitokea trending Tanzania, Kenya ina hit wanafanya, tunapata shout out tofauti, comment and such a stuffs from now, right now, kwa sababu ile gap tumetry kulifanyaje, kuliminimize.
Yeah, sure.
Alafu kingine kama umenotice hakuna branch ya TikTok in Tanzania. Kwa hiyo ile kuweka officialize kwamba kurecognize kwamba Tanzania kuna TikTokers kwa wale ambao wazinduzi ilikuwa ni ngumu sana, ila Kenya wenzetu wanayo.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana wanapata priority kubwa, wanakuwa favored kwa sababu wana branch ya TikTok, wana watu wa agency ambao ni TikToker, yani wanadeal na TikToker straight.
Okay.
Hapa sisi kwetu hatuna, so obvious kwa namna moja au nyingine lazima wao wametupiga gap.
Sawa. Sawa, nahisi ameanza kuimba eh?
Yeah. Yeah.
Tumsikie. I think tuna vitu vingi vya kuzungumza watu wangu.
Kuna vitu vingi sasa hivi tukawasikilize viongozi inshallah.
Yeah. I think tutatafutana ndugu zangu tufanye
Yeah, sure.
Hamna shida.
debate moja kali kabisa ambayo tutakuwa
Haina noma, poa.
Haina noma.
Poa poa.
tunaangalia mambo haya.
Niko na msanii mpya.